Kaunti ya Nyandarua wameikashifu serikali ya Gavana Francis Kimemia wakiita jumba la ufisadi. Kulingana na mbunge Olkalou Njuguna Kiaraho na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Faith Gitau, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC inafaa kuanzisha uchunguzi dhidi ya waziri wa fedha wa kaunti hiyo pamoja na yule wa vijana wa michezo kufuatia madai ya ufisadi dhidi yao. Kwa sasa bunge la kaunti hiyo linajadili hoja ya kuwang'atua afisini wawili hao.
Yako kwa ajili ya ulimwengu.
Inasemekana kwamba kuna shilingi milioni 22 na maelfu ya mapesa hapo juu ambayo ililipwa kwa National Housing Corporation. Ile maneno ninajua ni kwamba sisi hatuna na budget yoyote na mkataba wowote na National Housing Corporation, na siwezi nikajua kwamba hizo pesa ambazo zililipwa baada ya mwaka kufungwa na ambazo hazikuwa kwa budget, hizo pesa zilienda kufanya kazi gani, ama tu ilikuwa inalipiwa kwa National Housing ndio watu wengine wajifaidi na hiyo pesa.
I think the county assembly were just doing their overall oversight role, which is very much in order. It doesn't mean that by actually asking a particular question, you are fighting anybody, because once everything is put on the table, whatever queries they had, if it was true or whether it's true, if it is true, that's a different case. If it is not true, then you dismiss it and you move on.